Kasisi Elly Onyango Wakhutu, mtu mwenye anapenda Kristo sana. Mimi leo niko na furaha kuu kwa sababu Mungu amekuwa nami. Region yetu ya Kakamega West ikatembea maeneo ya Shianda na wakanipatia majukumu ya kusimamia makanisa 14 branches katika wilaya ya Shianda, na nikafanywa kuwa overseer pamoja na kazi zingine za secretary wa education wa PEFA katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo ningependa kuambia Wakristo kwamba siku hii ni siku ya furaha na kanisa itakuwa na furaha, kazi itatembea, watu watabatizwa, watoto watawekewa wakfu, makanisa itajengwa, plot za shamba tuta process, na kazi yote ya uinjilisti na kazi ya seminars yote, Mungu akiwa upande wetu tutafaulu kufanya. Kwa hivyo Shianda ndio jina la district kwa sababu ndio headquarters. Makanisa iko maeneo ya Echinja Kona, makanisa iko maeneo ya Inyesi, kanisa la Shamwaya, tuko na makanisa sehemu za Buloma, tuko na makanisa Eluche, Maraba, tuko na makanisa mengine Indoli, Ndangalasia na sehemu zote zenye zimeshika maeneo katika Kakamega County. Lakini headquarters yetu katika uongozi huu iko katika eneo la Shianda, katika barabara kutoka Mumias kwenda Kakamega. Kwa hivyo hii position imekuweko tangu 2018 na nilikuwa nimepewa majukumu katika region yetu ya Kakamega West, alafu nimeongezewa majukumu mengine ya uoverseer katika Shianda, ambapo nitafanya pamoja na kazi ya education secretary katika block 8 ya makanisa ya PEFA ambayo ni regions 18. Hizo regions 18 pia zilinipendekeza nikakaa kwa kiti ya taifa la Kenya kama education secretary. Na kazi ya ukasisi sasa ndio nimepewa nifanye katika makanisa ya maeneo ambayo nimetaja hapo awali. Pia mimi ni kiongozi katika region ya Kakamega West ya kanisa la PEFA. Tena mimi ndio mwenyekiti wa makanisa NCCK Kakamega County. Ningependa kusihi viongozi wetu kwamba muda ambao tuko nao ungali muda wa kufanyia wananchi kazi, na ningependa tushikane mikono, tuungane kanisa pamoja na viongozi ili wananchi wapate huduma ya mabarabara, mambo ya elimu, mambo ya afya yote, mambo ya agriculture na mambo yote, na tuache kulumbana, mambo ya kusukumana hapa na pale, kwa sababu inaleta sura mbaya mbele ya wananchi. Na tungali na 2025, tungali na 2026, ndio tuingie 2027 wakati wa campaign. Kwa hivyo ningependa kusihi viongozi wote, gavana akiwemo, wawakilishi wa mabunge mbalimbali, kwamba wacha hii siasa ya campaign isongeshwe next year 2026 kuanzia mwezi wa August. Kwa hivyo ningependa kusihi gavana wetu mpendwa, His Excellency Honorable Fernandes Barasa, akae chini na MP wa Matungu ili waelewane na kazi ya wananchi iendelee kwa heshima, kwa sababu hatutaki ukosefu wa amani katika sub-county ya Matungu na pia sehemu zingine. Ningependa viongozi wakae pamoja na washirikiane na kanisa. Sisi kama kanisa tunapenda amani. Kuhusiana na selection panel ya IEBC, tunashukuru sana kwa kuweka Dr. Nelson Makanda kama mwenyekiti, na vile sisi tunamjua Nelson Makanda ataendesha hiyo kazi vizuri na tutapata IEBC. Ningependa vijana wajiandikishe kupata vitambulisho, na pia serikali iharakishe kupatia hao vijana vitambulisho, kwa sababu wengine wao wangependa kuingia katika vyuo vya kusoma, na pia tungependa wajiandikishe wao pia wapige kura, wachague viongozi ambao wanawapenda. Kwa hivyo upande yote wa vijana, mwende mshike vitambulisho, Wenye wako na vitambulisho mjiandikishe kura, na wengine ambao mlifika form 4 ama standard 8 pia mjiunge na vyuo vya kusoma.
Kwa majina ni Francis Owiti. Inasi ya kwamba leo tulikuwa na uchaguzi mzuri na tulichaguliwa mtu mzuri anaweza kufanya kazi kama overseer, na sisi kama makanisa tumefurahi na tumesi tushikane kama makanisa na tufanyie kazi pamoja kwa hii district ya Shianda. Najua ya kwamba vile ninajua huyu overseer, kuna vitu vingine wengine kama overseer wawezi kuwa kushika ama kusaidia makanisa kufanya hata ujenzi. Na huyu overseer Shinga wetu nimejua ya kwamba ni mtu wa kujitolea, atakusaidia makanisa hata kujenga.
Kupata overseer tunashukuru kwa sababu tumepata overseer. Tuko na miradi ambayo ilikuwa inalala, sasa hizi nafikiria itaamushwa, harambee tutafanya, tutakuwa na miradi mbalimbali ili makanisa yetu iendelee mbele. Kuna miradi ambayo tunahitaji tupate kufuga kuku ambayo inaweza kutuletea pesa, kuenda nje na kutafuta mahali ambayo inaweza kutujenga katika makanisa yetu.
Majina yangu muite Mama Grace Onyango. Leo hii nina furaha kwa kupata overseer wetu Elly Onyango. Tumemfurahia sana sana sana. Sisi kama makanisa ambayo inasimamiwa na wilaya ya Shianda tuko na furaha sana. Sisi kama makanisa ya wilaya ya Shianda tuko na furaha kumpata huyo overseer, kwa maana kitu kama ubatizo tutakuwa tunapata cards, alafu Holy Communion tutakuwa tunapata kwa urahisi sana.